Mheshimiwa Rais, ukubwa wa mabenki tunaita balance sheet. Wakati tunaingia madarakani ilikuwa na ukubwa wa trilioni 34. Mheshimiwa Rais, kufikia Juni mwaka huu 2025 mabenki yamekuwa mpaka kufikia trilioni 71. Hii maana yake ni nini, Mheshimiwa Rais? Ina translate kwenye uchumi kwamba uchumi wetu unakuwa, na ni kwa sababu wewe ulipoingia madarakani uliamua kwamba unakwenda kufanya mageuzi katika nchi yetu katika sekta ya uchumi kupitia sekta ya kilimo, na ndio maana ukawa unatupatia sisi mtaji, ukawa unazipatia wizara za kisekta mtaji, na hiyo imeweza kuonekana hata katika ukuaji wa uchumi wetu. Na sisi katika mabenki, Mheshimiwa Rais, na ndio maana tumekuwa tunaendelea kufadhili maonyesho kama haya ya Nane Nane. Wakati tunaingia tulikuwa tunapata faida baada ya kodi shilingi bilioni 474. Mheshimiwa Rais, mwaka jana tulipata faida ya trilioni 2.15 na mwaka huu mpaka kufikia Juni tumepata faida ya trilioni 1.3, na hivyo maana yake ni kwamba mwaka huu tunaweza tukapata faida ya trilioni 2.6. Ina maana kwamba tutakuwa tumekuwa kutoka shilingi bilioni 474, Mheshimiwa Rais, ambayo tulikuwa tunazipata kama faida kwenye mabenki mpaka kufikia shilingi trilioni 2.6 ambazo tumeotea mwaka huu. Ndio maana Mheshimiwa Rais, unapoyafuata mabenki kwenda kudhamini kitu chochote ambacho wewe uko nyuma yake, ni lazima tufanye, kwa sababu wewe umefanya mageuzi makubwa sana kwenye tasnia hii. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema hayo, ninaomba nikushukuru sana. Na sisi Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB tumekubaliana na Wizara ya Kilimo kwa miaka 5 ijayo tutakuwa ndio wadhamini wakuu wa Nane Nane. Kwa hiyo tutaendelea kuwa wadhamini wakuu mwaka 2026, 27, 28, 29, 20 30 mpaka wakati tunapoondoka madarakani tunakusend off tukiwa wadhamini wakubwa wa mashirika. Nane Nane oye! Asante Mheshimiwa.